Ilikuwa inaonekana kama familia yako kidogo walikuwa against hapa katikati kuhusiana na swala lako wewe pamoja na Malaika. Sijui unaelewa. Na inaonekana kama sio watu ambao wamekuwa wakiridhishwa sana na hizi drama ambazo zimekuwa zikiendelea. Niki recall juzi kwenye ile video call ambayo ulikuwa unazungumza na ndugu yako Diamond Platnumz, ambapo alishare kwenye Insta story yake, alisema kwamba tunashukuru ndugu yetu kwa kuoa maana tumezalilishwa sana. Hii kauli pekee tu ukichukua ukaifikiria, yani inaeleza vitu vingi sana ambavyo viko nyuma ya pazia, pengine watu wengine walikuwa hawaelewi kwamba familia inaona pengine mlikuwa mnadhalilika.
Unajua siku zote unapokuwa kwenye mapenzi, kwenye unasema deep love, na vile unaongea na Kiingereza kidogo, unapokuwa deep love unakuwa ni sana mtu ambaye anakuwa kwenye msitu,
Mhm. Kipofu.
Mm.
anakuwa haoni msitu, yeye anaona miti tu, ila aliyekuwepo nje ndo anauona ule msitu.
Mm. Mm. Mm.
Msitu.
Msitu.
Ushaona mzuri.
Mm.
Kwa hiyo kudhalilika mara nyingi wanaonaga watu wa nje na wale ambao wa karibu yako zaidi.
Mm. Wewe hata huoni maskini.
Unaona hapo katika kwenye deep tena, unaomba tu mambo yapite tu yaishe uendelee, kwa sababu unajua
Hiyo kali hiyo. Kali sana.
mahusiano yana vitu hivi viwili.
Acha.
Ushaona mzuri?
Mapenzi mapenzi.
Mahusiano yana vitu hivi viwili.
Mm.
Mm. Nile kando ni Momo ni mfano wa kuigwa.
Mahusiano yana vitu hivi viwili, mahusiano.
Mm.
Mahusiano ya kitu kimoja.
Hata mm.
Mm.
Kuna mtu anaweza akawa watu wanamuona mbaya nje.
Mhm.
Ushaona mzuri?
Mhm.
Mm.
Alafu unajua kumbuka mahusiano ni watu kuna two against, yani kuna one against one.
Wawili.
Yani mnapokuwa mle ndani.
Mhm.
Ushaona mzuri?
Mhm.
Kukuta akakusaulisha yote yale. Ushaona mzuri?
Mhm.
Yaani ndivyo mahusiano.
Vyote ukavisahau.
Vyote kavisahau.
Ehe.
Sasa mtu ana move on wapi? Anapoona sasa nje si bora kwake
Kwa moto.
Yeah.
na ndani pia si bora kwake. Sasa hapa sasa sio deep love tena hapa.
Kwa moto.
Mhm.
Hapa ni fire love.
Do.
Sio vizuri.
Yeah.
Na sasa hapa sasa mimi hapa.
Mbona fire love?
Fire love.
Kwa sababu unajua umetoka na nje.
Mm. Mm.
Lelelelele.
Mm.
Kinachokufariji wewe ni ile
Mm. Ukirudi ndani.
Haueni hiyo.
Achana nao.
jua sio unaona
Hawajui.
Sasa ndani kasheshe,
nafsi na sasa unakuta
Utafanya
nje kasheshe.
sasa nje wewe ndani jamani mimi nitakuwa jamani mikono juu ndo.
tuna mdomo. Eh.
The Switch.